Naitwa Anna Agata Msuya, wengine wananiita Mheshimiwa Kidumu, vyote hivyo majina yangu. Lakini leo na familia yangu tunaomba, hasa mimi nimshukuru Mungu. Na hizi ndio document nilizoenda nazo kwa Meja kwenye ibada, na utaona ya kwanza niliandika Divine Connection International na Nationwide Favor Financial Breakthrough, lakini yote haya niliandika. La mwisho nilikuwa nimeweka kwa ajili ya mtoto wangu Nasra. Na katika haya maombi yote wapendwa, mnaoyaona tatoa hili la kwanza, hili la pili, familia na duka nililokuwa nalo ni hiyo supermarket, vyote nilienda kushtaki kule. Kwa hiyo nilipoenda kupanga kwa baba nikasema, baba, nimechoka, naomba vitu vyangu virejeshwe. Na niliposimama mimi wakati huo nilikuwa hapa coordinator wa makampuni mawili ambayo ni CM Sun Technology na Standards. Kwa hiyo wale wanao tulienda nao Malawi. Kwa hiyo hizi picha zote ni za familia yangu, wote nilipeleka kwenye maombi hapa. Sasa kilichotokea baada ya hii, nilivyoomba maombi yale ya nguvu pale kwa Meja, katika haya tayari kuna miradi makampuni ka Divine Connection nimepata. Kwanza ni kwa sababu ya hii nayo muita God of Major One. Sasa ni pamoja na haya makampuni ambayo nilikuwa na dili ya Wajerumani. Sasa nina hizi hapa ni project za kutoka Korea, South Korea. Na hii hapa tayari tumekwisha fungua ofisi, ni Mkorea, dada rafiki yangu mzuri sana. Kwa hiyo naomba, yani siamini kwamba tayari tuna ofisi Dodoma. Na hii ni project ambayo tayari tumeshapewa lina eka 600 na itakuwa na vitu vingi ambavyo baba hata wa ECG ndio watakuwa wa kwanza, maanake sitaki ziende huko kwingine, tunufaike kwanza watoto ambao hata ninapokuwa hampo mnaniombea. Na hili hapa ni kampuni kutoka South Korea, ni kama TANESCO ya South Korea, makaa ya mawe wameshafika. Kwa hiyo Lee yuko kule, huyu dada anaitwa Joy, akaniambia madam, next Sunday ndo narudi, nitakuja na majibu ya project ya pili. God of Major One anaendelea kunishangaza. Na hivi ndugu zangu, sionyeshi kwa ufahari, ni kwamba shetani anaenda kuaibika ambavyo hajawahi kuaibika. Migodi. Kuna mgodi ambao tuko partner na mdogo wangu ndiye alikuwa anasimamia ima, ni mgodi wa Green Avenger Sangaiwe. Hati zake na makaratasi haya hapa. Kuna jina lilikuwa linasumbua la kufungua foundation. Tukiwa kwenye maombi kuanzia Septemba, yale maombi ya siku 7, ya siku 12, lakini ile siku ya 7 mimi ndo nilipokea barua. Baada ya kuwa nikasema, baba unalikatalia jina na wakati tumeshafungua kule website. Kwa hiyo tayari na picha zingine nitashare na watu wa media na hii brochure, kwa sababu nimeingia usiku. Na hapa kesho Dodoma nitaenda kwa ajili ya kwenda kupewa certificate. Tayari hii foundation inaikabidhi mikononi ECG kwamba wawe na mimi. Kwa hiyo kutoka mawazo imekuja kukua kitu reality, na ambayo sasa hii ni document ya serikali ambayo nimeipata kwa ajili, tayari nimeshakubaliwa na kwa majina yangu. Na sasa mimi sitakuwa tena coordinator, mimi ndiye wanachukua chairperson, mimi nitakuwa kiongozi wa hii foundation inafanya hapa kazi Zanzibar na Tanzania bara. Kuna migodi mingine ambayo tayari serikali imesha approve na kunipa Maombi yamekubaliwa. Kwa hiyo ni migodi mitatu tofauti. Na iliyoko kwenye maombi miwili, kwa hiyo jumla itakuwa migodi mitano tofauti. Kikubwa zaidi ninachomshukuru Mungu ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu wa mwisho. Bahati mbaya sana, wale wachache ndio watanijua, watajua nilivyokuwa napata shida. Wakati anamaliza primary amesoma hapa Imani. Yaani swala la school fees ya 900,000 ilikuwa shughuli. Unakimbia unafanya nini, unakimbia unafanya nini. Nikachukua cheti chake cha kuzaliwa. Kuna maombi yalifanyika hapa, nikaweka. Kuanzia saa hiyo Mungu akawa sijapata shida yoyote school fees. Yaani eti kwamba nadaiwa school fees ya huyu anasoma amemaliza form 4. Anasoma sasa Arusha Science na anaenda kufanya mtihani wake wa kidato cha 6. Na tayari Mungu kama alivyosema nilimweka madhabahuni. Na yeye interest yake ni kusomea udaktari. Tayari Mungu ataenda kusomea udaktari Ujerumani. Lakini kilichonifanya nisimame, yawezekana watoto wetu na vitu vyetu kukawa na wana ndoto kubwa au kuna mambo mazuri yanakuja, lakini shetani anawatumia. Tulikula chakula cha Bwana nafikiri siku ya Pasaka, watu wanakumbuka. Kwa hiyo tukapewa kile, mimi nikaficha. Nilivyoficha nikaja nayo. Nikaja nikampa, nikamwambia omba hili tatizo halitatokea tena. Na hutapata tena tatizo la kupungukiwa, kwa sababu damu hii mimi nimekula mwanangu na hata nimekuachia nusu, lakini nimebeba hii yote, maombi yote yaliyofanyika kule. Kwa hiyo tukaomba usiku nikampa. Na kuanzia siku hiyo na jana ameenda check up kwa sababu mimi nitasafiri, amekuta damu ni ngapi? 11.8.
Shangilia Yesu kwa makofi yako.
Oh yes.
Piga makofi zaidi.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.